Pili, kutosheleza mahitaji ya kibiashara, kijamii na kiviwanda. Lakini tatu, kutoa huduma za kulipa, za kutuma fedha ndani na nje ya nchi. Lakini nne, shirika likasimiwa jukumu la kutoa huduma za kaunta kwa ajili ya serikali, lakini kwa ajili ya shirika kwa kadri itakavyoona inafaa. Kwa ufupi sana, shirika lina majukumu, lina biashara na huduma za makundi makuu manne. Ni vyema nikaeleza tu ili iwe sehemu kama ya ufahamu na uelewa, kwa sababu wengine wanafikiri shirika linafanya kazi ya kusafirisha tu, halina majukumu mengine. Waheshimiwa wabunge, jukumu la kwanza la shirika ni usafirishaji kweli ndani na nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunasafirisha barua, vipeto, vifurushi na mizigo ndani na nje. Na sio hivyo tu, shirika pia tunasafirisha sampuli za kimaabara kwa ajili ya vipimo na majibu kutoka vijijini, sehemu ambazo hazina hospitali za au hazina maabara ya kupima. Na ni vyema tu kusema tunashukuru serikali, amini shirika, hata wakati wote wa janga hili la COVID shirika limekuwa likisafirisha sampuli hizo kupeleka maabara na majibu kuweza kutolewa. Na shirika linatumia miundombinu ya pikipiki, linatumia magari madogo, magari makubwa, ya kati, mabasi, tuna mabasi, lakini pia tuna maroli makubwa ambayo ni semi trailer tani 30, na actually hata hivi ninavyozungumza kuna matatu yanatoka Lindi yamebeba ufuta kuja Dar es Salaam, lakini kuna mengine yanatoka Mwanza liko njiani, liko Shinyanga kwa ajili ya kwenda Dar es Salaam. Kwa ufupi ni kwamba njia zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunakwenda. Kuna gari zinapishana kwenda Mbeya, Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam kwenda Singida, Singida Mwanza, Singida Kigoma zinapishana. Lakini pia tunakwenda Arusha zinapishana gari mbili, tunakwenda Mtwara, Mtwara Masasi, Masasi Ruvuma zinapishana. Kwa siku shirika pia linasafirisha dagaa wa Kigoma kwenda nje ya nchi. Wenzetu nje wanakula sana dagaa, ni kilogramu 500 mpaka tani 1 kila siku zinakwenda Uingereza, zinakwenda Marekani, zinakwenda Uholanzi, zinakwenda Ufaransa. Kila siku tunasafirisha kupitia shirika la Posta Tanzania. Huduma ya pili tunayoifanya ni huduma ya fedha na uwakala, ambapo tunatuma fedha ndani na nje. Tunafanya Western Union, tunafanya MoneyGram, tunafanya pia biashara za Bureau de Change. Lakini la tatu tuna pia uwekezaji wa kwenye majengo, na tumewekeza pia, ni vizuri nikasema TPB Bank, benki ya Posta, shirika la Posta ni mmiliki pia baada ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuna 7% ambazo tunamiliki. Lakini nne na mwisho tunafanya pia biashara mtandao. Waheshimiwa wabunge, shirika la Posta lina duka mtandao ambalo limeunganishwa na platform za biashara mtandao duniani kupitia platform za Umoja wa Posta duniani. Na duka hilo unaweza ukalipata tu kupitia simu yako janja. Watu kuonekana mojawapo ya sababu iliyopelekea serikali kuanzisha wizara mpya ya mawasiliano, teknolojia na habari ni kuchochea maendeleo ya shirika ili shirika pia liweze kuchochea uchumi wa serikali na nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tumeanza kujipanga chini ya wizara yetu mpya ili kuhakikisha kwamba na shirika pia linainuka kufika kule ambako ulikuwa unazungumza. Kwa hiyo tutaendelea kuboresha zaidi hata maafisa wetu marketing na nini, tunaendelea kujipanga chini ya wizara yetu ili kuhakikisha tunakwenda huko. Lakini tatu, tunatarajia kutumia fursa ya Sabasaba, tarehe 7 mwezi wa 7 tutakuwa tunasaini na kutangaza duka letu mtandao rasmi, makubaliano ya kibiashara na TanTrade ili kuwaingiza wafanyabiashara wakati na wadogo wadogo walioko chini ya TanTrade kwenye duka hili mtandao, na bila shaka kelele hizo mtazisikia. Kama nilivyosema, Posta twenzetu kidijitali, hii gia haipigi reverse, ni mbele tu. Asante mwenyekiti.